Labda nitaeleza changamoto za fikra, alafu tutaweza kuona kugundua ni kitu gani hakikuhifadhiwa kwa usahihi.
Ndio.
Kama nilivyosema, fikra tunaweza kuchukulia ni kama mbegu.
Mbegu fulani, okay.
Unapootesha mbegu kuna mambo mawili.
Okay.
Mbegu inaweza ikaota na pia inaweza isiote.
Sawa. Okay.
Na inapoota, kwa mfano tunasema mbegu imeingia kwenye ardhi, ina maana inapitia changamoto. Ni kama vile tunasema sasa fikra ni kama inakubomoa. Fikra inakubomoa, inakupitisha kwenye changamoto.
Yeah.
Lakini katika kupita kwenye changamoto inaweza ikakurudisha tena kwenye mzunguko wa kawaida, kwamba mbegu inaingia kwenye ardhi, inapitia changamoto fulani, lakini inaota. Ina maana unaweza ukawa umepitia jambo fulani, lakini lile jambo likakufanya ukawa imara zaidi.
Okay.
Okay.
Lakini unaweza ukawa unapitia changamoto fulani ambayo ilipitia kwenye mfumo wa fikra, lakini ile changamoto ikakuondoa kabisa kwenye track, ikakufifisha na ikavuruga utaratibu mzima wa mwili.
Yeah.
Yeah. Na tunapozungumzia swala la kwa nini kufikiri hasi, mara nyingi tunafikiri hasi kutokana na maisha tuliyopitia, hali mbalimbali za mtindo wa maisha au malezi tulichojifunza katika ukuaji wetu.
Yeah. Okay.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo tunasema hizi ni changamoto za fikra. Kwa mfano, kuna aina ya fikra ambayo inaangalia upande mmoja tu na kutokuangalia upande mwingine. Hii tunasema ni black and or white. Kwa mfano, kuna mtu anafikiri kwamba jambo fulani linatakiwa liwe zuri tu, lakini hakumbuki kwamba jambo linaweza kuwa na uzuri na ubaya. Ina maana hicho kitu hata kwenye eneo la kumbukumbu alikihifadhi hivyo kwamba jambo fulani linatakiwa liwe kwa aina hii moja tu.
Yeah.
Kwa ule upande wa pili hakuhifadhi. Kwa hiyo atakavyofikiri atafikiri kwa upande mmoja tu. Lakini pia kuna aina nyingine ya fikra ambayo ndio tunasema samaki mmoja akioza ni wote.
Wote. Wote wameoza.
Kwa hiyo unaweza kukuta labda ni mzazi amekutana na kijana, yule kijana akumsalimu katika ile hali ya kawaida tunaelewa ukikutana na mzazi unamsalimia kwa heshima, ile kuonyesha heshima.
Yeah.
Alafu unaona yule mzazi anasema vijana wa siku hizi hawana adabu kabisa. Ina maana ile tunasema una generalize.
Adabu. Yeah.
Kitu kimoja kinafanya uone na vitu vingine vyote haviko vizuri. Kwa hiyo ni aina ya fikra. Kuna watu wanakuwa na aina ya fikra hiyo.
Okay.
Lakini pia kuna changamoto nyingine ya fikra, nafikiri nizieleze tu alafu tutaona.
Ndio. Karibu, karibu, karibu. Yeah.
Kuna aina nyingine ya fikra ambayo hii ni ya kutokuona kwamba umefanya jambo. Yani kutokukubali hata kile kidogo ambacho mtu umekifanya, kama kukiona kama ni mafanikio, ni sehemu ya mafanikio. Kwa mfano labda umefanikiwa, umenunua ardhi yako kidogo au umejenga nyumba yako, alafu anatokea mtu anakupa kidogo, tunasema anakupa maua yako kwamba fulani ndugu yangu, hongera sana, nimeona umejenga, umejitahidi, umejenga nyumba yako nzuri, alafu unamjibu kwamba na ile ni nyumba pia, au na kile pia ni sehemu ya kitu ambacho ile, yani unaona kama haujafanya kitu.
Ndio.
Lakini pia kuna aina nyingine ya fikra ambayo tunasema inafanya kazi kama chujio. Tunaelewa chujio linachuja yale mambo ambayo tunasema ni mazuri, alafu inaacha mabaki.
Yeah. Yeah.
Yeah. Sasa kuna fikra ambayo inakuwa na inatengeneza tafsiri kwamba aidha labda nitoe mfano rahisi, mtu amekutendea mema 99, alafu ikatokea kuna changamoto moja ambayo kwako haukuifurahia, alafu unamchukulia ujumla kwamba yule mtu sio mwema tena kwako, kwa sababu lile jambo moja ambalo ina maana jambo ubaya mmoja umeharibu mema yote.
Ndio. Yote.
Yeah. Kwa hiyo kuna watu wana fikra zenye mtizamo wa namna hiyo. Lakini pia kuna aina ya fikra nyingine ambayo ni kama ya shinikizo kwamba kitu hiki kilitakiwa kikae hivi. Kwa hiyo Au hiki kilistahili kifanyike kwa namna hii au kwa namna fulani. Ina maana hiyo ni fikra yenye mtizamo wa kushinikiza.
Yeah.
Tunasema ni should, lazima kikae hivi, kilitakiwa kifanyike hivi,
Okay.
Yeah.
should statement.
Yeah.
Yeah.
Kwa maana hiyo kila mtu ana fikra, sio?
Ya, ndio, kila mtu ana fikra, lakini tunaangalia ina afya au ina changamoto.
Ndio.
Nafikiri nimalizie kama fikra mbili hivi. Kuna fikra nyingine ambayo ni kama ya tunasema ni kama kujilaumu. Ya fikra ya kujilaumu. Kwa mfano tuseme labda ni mzazi ana binti ambaye yule binti labda ni mwanafunzi, amepata ujauzito. Yule mzazi anaanza kujilaumu kwamba jamii itaniona kama mimi ni mzazi nisiyekuwa na malezi mazuri, labda nimekuwa sehemu ya binti ya kusababisha binti yangu kupata ujauzito kabla ya maybe muda wake na nini, labda imemsababisha akashindwa kuendelea na masomo yake.
Okay.
Lakini ukiangalia uhalisia, hakuwa muhusika mkuu wa ile changamoto. Aidha kuna mazingira mengine yalisababisha, lakini unakuta mtu kama anajihukumu, anajilaumu. Kwa hiyo ni aina nyingine ya fikra. Lakini kuna aina nyingine ya fikra ambayo tunasema ni ya kurukia kwenye hitimisho.
Okay.
Yaani mtu anaanza kuongea jambo au anaona jambo, yeye ameshapata majibu, ameshajua mwisho wa hili jambo unakuwa vipi. Tunasema anarukia kwenye hitimisho, jump to conclusion. Unazungumza kitu, hiyo si kitu fulani. Kwa hiyo either anaweza akakukatisha kwenye mazungumzo yako, au tayari akakupa akawa yeye ameshaona hicho kitu hakina umuhimu kwa sababu yeye ameshafikia kuona kitatoa matokeo gani.
Okay.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hizo zote hizo tunasema ni changamoto. Zipo nyingine pia nyingi, nafikiri kwa sababu ya muda tunaweza tukaangalia vitu vingine.
Yeah. Mimi nataka niwaainishe fikra na afya ya akili.
Sasa.
Labda pengine fikra zinaathirije sasa afya ya akili, hasa kwa upande hasi na upande chanya?
Labda bado kuna kitu nafikiri tukiweke tena vizuri.
Sawa.
Tunaposema afya ya akili, akili tumeshasema ni uwezo, lakini uwezo uko kwenye mambo mbalimbali.
Ndio.
Maana fikra ni akili pia.
Okay.
Kwa hiyo tunapozungumzia fikra tunaangalia, tunataka tuangalie, tukisema afya ya fikra, ni maana tumesema afya ya akili moja kwa moja.
Okay.
Tukisema kumbukumbu, kumbukumbu ni akili. Tukisema afya ya kumbukumbu tayari tumeshasema ni afya ya akili.
Afya ya akili.
Tukisema utu, utu ni akili. Kwa hiyo tukisema afya ya utu tayari tumeshasema afya ya akili.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo tunapozungumzia athari, athari yoyote ya kwenye akili kati ya hizo zote tulizozitaja, athari ni kwamba kunakuwa kuna aidha inamtengenezea mtu hofu, wasiwasi, kushindwa kuchangamana na watu wengine,
Na nilikuwa ninawaza hapo, nilikuwa ninawaza kwa maana kwamba inaweza hiyo ni kama fikra hasi ambayo inaweza ikaleta pia hata msongo wa mawazo, sio?
kuleta migogoro na mambo kama hayo kabisa.
Okay.
Ndio
Na fikra chanya angalau inaleta utulivu.
kabisa.
Sawa sawa.
Nawezaje kujua kama fikra zangu ni za afya au la?
Kama tulivyosema, mara nyingi sana changamoto hizi za akili
Mm.
zinatatiza watu wengi, na wengine hawajui kama ni changamoto, wanaona ni aina ya mtu yuko hivyo au ndo maisha ya mtu.
Yeah.
Wengine wanachukulia kama ni watu wakatili, ni watu wasiotaka kusikiliza watu wengine. Kwa hiyo unapoona kuna migogoro mingi inayotokea, hatutegemei kwamba tuseme mgonjwa wa akili au changamoto ya akili ni wale watu ambao kila mtu anaweza akasema huyu ni mgonjwa.
Mm. Okay.
Na ndio maana tunasema katika tunapozungumzia changamoto za akili, kwenye watu watano ina maana mmoja ana changamoto. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye idadi kubwa ya watu ni watu wengi.
Okay.
Kwa maana rahisi, binafsi unaweza usitambue una changamoto, labda kama utaona kama jamii inakutenga au unakosa marafiki, unapozungumza mahali kunakuwa na mabishano makubwa, kutokuelewana. Kwa ukishaona vile ni viashiria.
Ni viashiria, kwa sababu kama unakuwa unasisitiza jambo lako peke yako na unaona wengine wanapingana nalo kwa kiasi kubwa, lazima ujiulize kuna shida gani hapa. Lakini ukiwa unatoa jambo ukaona limefanyiwa kazi, limetoa matokeo, hata wewe mwenyewe unakuwa na furaha kwamba mawazo yangu au fikra yangu naona ilichukuliwa ikafanyiwa kazi na ikatoa matokeo, au nilivyofikiri na nikaingiza kwenye matendo nilipata majibu mazuri.